Ndandika Arts Group na Mapigo Bendi Tanzania wanakuletea Mkata Mkaa. Ni tamthilia kali ya Kitanzania iliyowashirikisha wasanii kibao. Usikose kufuatilia tamthilia hii ya kusisimua.
Nitishie kwa kipi ili utambue kwamba mimi sina ujanja wote?
Mimi Bravo naona unielewi. Nitakapochukua nguo zangu saizi usiku na kutokulala humu ndani kwako ndipo utakaponielewa.
Aisha mke wangu, hakuna ujanja wote ninaoweza katika kijiji hiki zaidi ya mkaa mkaa na mimi. Sina ujanja wa kufanya. Hivi nifanye nini ili unielewe mke wangu?
Hapana Bravo, wewe ni mwanaume. Tafuta kazi nyingine, kazi ambayo haina maslahi. Ya nini umeng'ang'ania? Kwa nini umeng'ang'ania mikaa tu mikaa tu mikaa? Inakuingizia faida gani mikaa? Ina faida gani? Toka umeanza hiyo mikaa, nikuulize swali. Ushawahi kuendelea chochote? Ushaendelea na hiyo mikaa? Sioni lolote zaidi ya kuzidi tu kuteketea na kuangamia maisha yetu. Hamna maendeleo yoyote.
Penzi letu limekuwa historia, wanasimulia kila wakituona, hadi wasotujua nao wanaandika hadithi zetu sisi, hata watuzungumzie wawe masta, si unajua vile nakupenda, vile natambua ukiwa mbali na kumisi mami, eh. Natamani kupe penzi kiwa karibu na mimi tu, vile natamani nikuone na nafsi ipone, yeah. Long time I love you, my baby girl, I think you know. Natamani usende mbali nikupe penzi la dhati mami.
Karibu sana. Keti, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Ah, pazuri shogangu.
Kawaida tu. Kawaida ya mambo yetu ya mjini hapa kitu cha kawaida ni shoga yangu. Sawa.
Haya mwaya.
Nimekuleta mjini huku upambane, upate kama mimi nilivyopata. Mimi sitaki ukae kijijini kule uanze kufubaa. Si umenielewa?
Ndio maana nimekuja shogangu.
Ehe, yani hapa mawazo yako yote yatulize. Jisikie uko nyumbani. Chochote unachokitaka niambie. Si umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Yaani chochote unachokitaka hapa ni nyumbani utakipata.
Asante. Na vipi hapa? Unakaa na nani?
Hapa mimi niko mwenyewe. Napambana na maisha yangu ya mjini. Hapa niko mwenyewe, nitakaa na nani?
Rehema. Kweli? Jumba lote ili mavitu yote uko mwenyewe kweli?
Niko mwenyewe, uamini?
Haya, kama uko mwenyewe.
Hapa kwangu, yani wewe jisikie uko nyumbani.
Unakaa mwenyewe kweli? Shemeji hayupo?
Shemeji yako yuko wapi? Mimi hapa kwangu napambana mnyiki mjini mjini. Sio tena sisi watu wa mjini. Tunapambana nyingi mjini mjini. Tunajua wenyewe tunapambania wapi, tunatokea wapi.
Hongera.
Karibu.
Asante.
Utaelewa tu nini maana ya kupambana, utapambana. Hata usijali. Taratibu taratibu utazoea. Hivi vitu vyote utaviona kwa kawaida.
Asante kweli.
Hivi mbona vitu vya kawaida sana?
Haya.
Yaani hivi vitu ni vya kawaida sana shoga yangu. Kwa usijali kabisa, jisikie uko huru, kufanya kitu chochote, niambie chochote unachotaka. Hapa ni kwako pia, nisema ni kwako pia sababu ni shoga yangu sana.
Nashukuru sana Rehema rafiki yangu.
Nakutoa kule kwa ule mkata mkaa. Sitaki habari tena za kwanza sijui nini nini a.
Lakini Rehema, toka nilivyoondoka jana usiku, sijui Bravo ana hali gani.
We Aisha, Aisha, nakuita mara tatu Aisha. Nimekuleta hapa mjini, mimi sitaki habari za Bravo. Habari za Bravo za mkata mkaa Bravo mimi sitaki kuzisikia. Nimekuleta hapa mjini uje upambane. Bravo mwache pambanie kijijini, pambania mjini. Yule kashazoea kukata mkaa.
Ngoja kwanza nikukatishe shoga yangu. Hiyo kazi ulioniambia, hiyo kazi yenyewe kazi gani?
Tulia, mbona haraka sana? Ndio kwanza umeingia leo mjini, kesho ndio uanze kazi. Hata bado hujaanza kupendeza.
Kazi yenyewe kumbe sio leo kuanza.
Nimekwambia tulia. Kuanzia sasa nataka ukaoge maji ya shawa.
Maji ya shawa ndo nini?
Na maanisha bomba la mvua.
Bomba la mvua?
Utaliona. Nyanyuka, fanya twende. Fanya twende. Nipe huko. Utaona kwa kwenda tuingie.
Penzi letu limekuwa historia, wanasimulia kila wakituona, hadi wasotujua nao wanaandika hadithi zetu sisi, hata watuzungumzie wawe masta, si unajua vile nakupenda.
Ni bora ulivyokuja rafiki yangu Jiba, maana nilikosa mtu wa kumpa maneno yangu na kunishauri shida zangu za nyumbani.
Shida gani tena?
Jiba rafiki yangu, leo na siku ya tatu mke wangu hayupo nyumbani na sijui wapi alipo, na kama unavyojua maisha yangu, sina kidogoli na yeye hana kidogoli. Sijui namna gani ya kumpata.
Ndugu yangu pole.
Asante.
Kwa hiyo ina maana mkeo toka aondoke ana siku ya tatu na hajarudi nyumbani?
Ndio.
Yaani hapo kuna mambo haya mawili. Unaweza ukakuta kashawishiwa na wanawake wenzie, au unaweza ukakuta pia kuna mtu mwenye kipato kukuzidi wewe kamshawishi. Yote hayo yanawezekana. Ila chengine cha kukushauri ndugu yangu, nenda kwanza kwa mama yake. Nenda kwa mama yake. Ukimkosa kwa mama yake, basi jua hayo mambo mawili hayo. Kaa na hayo mambo mawili kichwani kwako ndugu yangu.
Ni kweli unachokisema rafiki. Ngoja mimi leo niwajibike na litango nimalizie. Ukichapo kesho itabidi niende tu nikajua mwafaka wangu.
Basi sawa, naomba usichelewe, fanya hilo swala chako.
Penzi letu limekuwa historia, wanasimulia kila wakituona, hadi wasotujua nao wanaandika hadithi zetu sisi.
Mama, toka juzi usiku mke wangu ameondoka nyumbani na sijui wapi ameelekea. Ndio maana nimefika kwako kutaka kujua kama amefika ama hajafika.
We usinichezee mpaka kufikia kiasi hicho. Umesikia? Hebu niambie ukweli. Mimi najua umekuja kunisalimia. Unaniletea habari zako hizo.
Hapana mama, mke wangu toka juzi sijui hapa alipoelekea, na ukiangalia hatuna changamoto yote ya ugomvi wa mimi na yeye.
We baba usinitanie wewe. We tena usinitanie nakwambia. Toka juzi, toka jana, hiyo yote hujamuona na umekaa kimya. Kama ungekuwa hujui alipokwenda wewe ungekaa kimya siku zote hizo. We baba tafadhali wewe. We baba tafadhali nakwambia. Mimi ninachokitaka mwanangu.
Utajua mwenyewe wapi ulipompeleka, kama ndio umekwenda kumuuza, utajua wewe mwenyewe. Mimi ninachotaka mwanangu.
Lakini mama, wewe ndio msaada uliobaki. Hakuna mtu mwingine ninayotegemea. Ndio maana nimekuja kwako.
Hapa hakuna cha msaada na mimi sitokuelewa kwa sababu mimi sijamlea hivyo Aisha. Na wewe mwenyewe ndio umekuja kumchukua hapa nyumbani. Kama angekuwa hakutaki angekuja kuishi na wewe huko. Na kama angekuwa hajalizika na wewe, angekuja kutoka hapa nyumbani kwangu kuja kuishi na wewe. Aisha hana tabia ya kutoroka nyumbani, haja kutoroka nyumbani kwako wakati kakupenda mwenyewe. We baba usinitanie. Sitaki utani, nataka mwanangu. Ulikompeleka nenda kamlete tena akiwa hai. Tafadhali nakuomba tena uondoke hapa nyumbani kwangu. Mimi ninachojua hapa umekuja kunitembelea. Kumbe unakuja kuniambia Aisha toka juzi, Aisha toka jana. Unaniambia Aisha toka juzi toka jana, ingekuwa wewe unajua alipoenda wewe.
Sawa mama, mimi naenda.
Ondoka. Hiyo utajua mwenyewe. Mimi ninachoomba namtaka binti yangu arudi hapa Aisha. Kuna watu wengine hawana haya. Unakuja ukweni tu unakuja kusema Aisha toka juzi siku ya tatu umekaa tu nyumbani. Siku ya tatu ndo unakuja kumtafuta. Wewe.
Ile natamani nikuone na nafsi ipone. Long time I love you, my baby girl. I think you know. Natamani usende mbali.
Jamani. Nipumue taratibu unaniumiza na wewe. Ah.
Wewe vipi kwani unanilipa hapa shoga?
Hata kama bwana umezidi. Ah.
Ah bwana nawe nyamaza huko, hebu njoo hapa.
Ah, taratibu utamuumiza mtoto na wewe naye.
Ah.
Ah. Ah, jamani.
Alafu shoga yangu, kuna jambo yani linaendelea kimya kimya shoga yangu. Ila sasa hivi lishaanza kutamba kusambaa.
Jambo gani tena ni ndugu wangu?
Ah! Bravo, sikakimbiwa na Aisha. Ngoja ninyonyeshe mwanangu mimi.
Akimbiwa lini na wewe nayo umeanza mambo yako jamani.
Una shoga, una rafiki atakwambia nani?
Sasa kama umeshindwa kuniambia ataniambia nani jamani? Shoga yangu jamani, ndio useme mwanzo kaachwa kweli jamani.
Ndiyo kaachwa. Sasa mtu umekimbiwa, unatafutwa wiki nzima uonekaniki uko wapi? Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo. Bravo ameachwa shoga yangu. Aisha kamkimbia. Sijui alitaka kumfubaza mtoto wa watu maana alivyokuwa vile mweupe.
Tena ikazidi ndugu yangu. Mtoto watu mzuri vile jamani.
Alitaka kumfubaisha na mikawe mweusi.
Na bora kaondoka zake mwenzangu, maana maisha ya siku hizi ndugu yangu. Aka hata
Na vile alivyokuwa na mawazo shoga yangu. He. Acha.
mpaka ile tarudi atavuna majivu. Mbona majivu? Sasa shogangu, naomba unimalizie hizi nywele niondoke. Maana naona umbea unaniwasha, nataka nikausambaze mjini huko mbalimbali nakwambia.
Wewe nawe.
Sasa umeniambia nishindwe kusambaza. Ah, nifonyoa.
Haya, ngoja nikumalizie nimweke mtoto chini.
Ah, na mimi nataka nimweke hapo ndugu yangu. Na wenyewe wamezidi sana kunyonya mwenzangu. Mwenyewe njaa hapa inaniuma kama nini? Haya kaa.
Penzi letu limekuwa historia, wanasimulia kila wakitona, hadi wasotujua nao wanaandika hadithi zetu sisi, hata watuzungumzie wawe masta.
Balozi, nimekuja kwako. Nina shida tena, shida imenikaa hapa. Mkwe wangu alikuja nyumbani leo kama siku ya tano, na ujumbe aliouleta anadai Aisha mke wake hayupo nyumbani kwake, mwenyewe anadai ametoroka. Mimi nikamuuliza, wewe unasema Aisha ameondoka juzi, jana, leo siku ya tatu yote umekaa kimya, una maana gani? Yeye akajibu, oh, ndio hivyo, mimi ameondoka, kwa hiyo nimekuja kwako kukupa taarifa. Mimi taarifa zake sijazielewa balozi, ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie. Huyu mtu sijui ana maana gani, na nilimwambia ukamtafute Aisha umlete nyumbani kwangu tena akiwa hai, lakini mpaka leo hajamleta Aisha na wala hajaniletea jibu lolote la kujua kuwa Aisha amepotea au amekufa au yupo hai. Kimya mpaka leo. Ndio maana nimekuja kwako balozi, naomba unisaidie.
Sawa, nimekuelewa. Tutamwita huyo kijana aje kutoa maelezo. Kama atakwenda kinyume na maneno, nitakupa karatasi tuende mbele.
Basi nashukuru balozi. Mimi ninachoomba akija umuhoji maswali, ikiwezekana mimi nipate karatasi niende polisi.
Hamna tatizo, swala lako litashughulikiwa.
Basi haina shida balozi, mie yangu ni hayo tu, mimi naondoka.
Haya, asante.
Haya.
Penzi letu limekuwa historia, watasimulia kila wakituona, hadi wasotujua nao wanaandika hadithi zetu sisi, hata watuzungumzie wawe masta, si unajua vile nakupenda.
Bila shaka mimi ni mgeni machoni pako, na vile vile ndo mwenye nyumba hii ambayo unaishi wewe.
Mwenye nyumba?
Yes, ni mwenye nyumba.
Lakini Rehema hakuwahi kuniambia kama kuna mwenye nyumba zaidi yake.
Ni kweli anaweza kusema chochote kile kuwa yeye ni mwenye nyumba, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa muda sasa, nilikuwa nimeenda kwenye shughuli zangu, but sasa nimerudi, tutakuwa tunashirikiana kwa sababu nishaambiwa situation yako na nilimwagiza Rehema akaniambia kuwa kuna rafiki yake anahitaji kuja hapa mjini, ndio maana nikakuagizia. But leo umenijua, kwa nitaomba ushirikiano wako.
Sawa dada, hamna shida.
Sawa. Kuna kitu chochote kinakusumbua katika nyumba hii?
Hapana, nashukuru toka nimefika hakuna kinachonisumbua. Niko vizuri.
Sawa. Na kuhusu Rehema, nilimwagiza mahali na atachelewa kurudi. Kwa hiyo siku zote hizi utakuwa na mimi hapa. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa. Kuwa relax. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Ah, sawa. Kwa hiyo kiufupi utakuwa na mimi hapa. Kwa hiyo utachukua amri zangu zote nitakazozihitaji.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, kama tumeelewana. Nenda kaendelee na shughuli zako.
Sawa dada.
Lakini hapo nje nasikia kama makelele ya watoto. Hebu nenda kaambia waondoke.
Penzi letu limekuwa historia.
Usikose kufuatilia tamthilia hii ya kusisimua.
Penzi letu limekuwa historia, watasimulia kila wakituona, hadi wasotujua nao wanaandika hadithi zetu sisi, hata watuzungumzie wawe masta, si unajua vile nakupenda, popote unapotaka kwenda tuongozane kama kumi kumi.